Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 kifungu cha 4 mpaka kifungu cha 9. Kuna mtu atatusomea? Maneno yangu yawe moyoni mwako. Na Kumbukumbu la Torati 6:4 mpaka 9.
Sikiza, ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako.
Mpaka 9.
Nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katika macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kuinua na kupenda. Jina lako libarikiwe. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba kwa amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotazama maneno hayo ya Mungu, haya ni maneno ambayo Mungu mwenyewe alikuwa akinena na wana wa Israeli. Na kwanza anasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na anasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa moyoni mwako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Bwana asifiwe. Sasa Mungu wakati alipokuwa akinena na wana wa Israeli, alikuwa anapeana kazi kwa wazazi. Hakuwa anapeana kazi kwa Sunday school ama kwa Sunday school teachers. Alikuwa anapeana kazi kwa wazazi. Wale wazazi wa hao watoto, wale wazazi wa wale vijana ambao wana graduate. Mungu alikuwa anapeana kazi kwao. Na ile kazi anayowapa, jambo la kwanza, kile ambacho walikuwa wanaenda kukifanya wale wazazi, jambo la kwanza ilikuwa ndani yao wampende Mungu kwa moyo wao wote, kwa nguvu zao zote na kwa akili zao zote. Yaani wawe na upendo usiokuwa wa upendo ambao hauna kiasi, upendo ambao hauna mwisho, upendo wa kuendelea. Na upendo huu huo unatumia kila njia, unatumia kila jambo ndani ya maisha yako. Maana anasema kwa moyo wote. So moyo unapokuwa na wewe, ni kwamba moyo wako uwe ni kwa ajili ya Mungu. Kile unachowaza, kile unachotaka kufanya, vile unavyotembea, iwe ni kwa ajili ya Mungu. Na anasema kwa nguvu zako zote. Hii inaonyesha hata ile kazi unayofanya iwe ni kwa ajili ya Mungu. Hata kile kibarua unachofanya kiwe kina Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema pia kwa roho yako yote. Halafu anasema maneno haya ninayokuambia wawafundishe watoto wako. Muwafundishe watoto wenu maneno yale Mungu Jukumu la watu wengine, ni jukumu la mzazi kuyafundisha. Bwana asifiwe. So kama unataka mtoto wako akue katika mpango wa Mungu, hakuna mtu mwingine wa kufundisha mtoto wako. Yule ambaye atasimama na mtoto wake ni mzazi. Maana maandiko yanasema jukumu hili limepewa wazazi wawafundishe watoto wao, wafundishe kupenda, wafundishe kusimama na kazi ya Mungu, wafundishwe kutenda mapenzi ya Mungu. Hawa watoto wafundishwe na wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema wakati mnapoendelea kuwafundisha, si kuwafundisha kwa kiasi, ni kuwafundisha sana. Maana maandiko yanasema unapokaa nao hao watoto unaanza kufundisha ya kwamba mpende Mungu wako, ile kazi yako toa fungu la 10, hakikisha unaomba, hakikisha unafanya hivi, Mungu anataka hivi. Mmekaa, wakati mmekaa, una nafasi ya kuwafundisha na uambie kile ambacho kinatakikana wafanye, lakini kwanza anasema maneno haya yawe moyoni mwako. So huo umeanza kuyafanya kabla wafundishe. Bwana Yesu asifiwe. Tena anasema uwafundishe hata unapotembea, umewashika mkono, umetoka mahali, umeenda show, umeenda ni wapi kule mnakwenda sana? Pirates. Umetoka unaenda, maandiko yanasema unapoenda, unapotembea, tembea na haya maneno, usitembee na maneno ya nje, usitembee na maneno yasiyofaa. Lakini umewashika mkono, unaenda Pirates, unaenda Mama Ngina, unaenda kule Kibarani, umewashika mkono na unaendelea kuwafundisha. Hivyo ndio Biblia inasema wakati unapotembea endelea kuwafundisha ya kwamba hakikisha ya kwamba unasimama na Mungu, hakikisheni ya kwamba mnaomba, hakikisheni ya kwamba mnamtolea Mungu, hakikisheni ya kwamba chochote kinachoingia Mungu, kumbuke Mungu, hakikisha ya kwamba unaenda kanisani, hakikisha na huku unatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema hata wakati unalala tena uwafundishe watoto wako. So mtoto anapoharibika, si kwamba ameharibiwa na majirani, si kwamba ameharibiwa na wale anacheza nao, lakini umemharibu maana ulipokuwa umekaa hukumfundisha, ulipotembea kwenda pale hukumwambia, ulipokuwa unasafiri hukumwambia, na yale unayomwambia ni maneno ambayo hayajengi na hayana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo watu wanakuwa, na ndiyo maana vijana wengi wanapofika umri wa miaka 14 kuendelea mpaka 16 wanapotea kanisani. Kwa sababu gani? Kwa sababu maneno hayakuongelewa na wazazi wao, na kile wanafanya wazazi ni tofauti. Mzazi mwenyewe hata ukiona sima imewekwa kwa meza, anaona kuchelewa, maana ana njaa, anaanza kula. Atamwambia mtoto aombe. Ni basi nimetembea sana, ninasikia joto, ninasikia kiu, tena nina njaa. Hiyo chakula mmeweka, iko hapo mama kwa meza, ale tena ushaanza kurarua. Na hivyo ndivyo wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wale walimu tunaoweka wa Sunday school na walimu wa vijana ni wa kusaidia, maana wanafanya mara moja kwa wiki kwa masaa mawili tu, na mtoto unaishi naye kwa wiki na masaa mangapi? Siku ina masaa 24, kama masaa 140 na hapa. Alafu mawili ndio anakaa na mwalimu. So Mungu akaona mpango huu hauwezi kuwafanikisha hawa watoto na hauwezi kuwa na misingi mizuri.
Na inafika wakati wanakosa kumjua Mungu kwa sababu wamekosa mafundisho kutoka kwa wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno unaweza kuona ni rahisi, lakini neno gumu. Maana anasema hata kama unalala uwafundishe haya maneno. Yaani unaenda kwa usingizi, lakini kwanza unawaambia maneno ya Mungu kwanza, wayashike wakalale nayo, wajue hata wakilala wameomba, labda Mungu atawatetea maana wameomba. Bwana Yesu asifiwe. Watoto hawa wanapoenda kitandani wajue ya kwamba hata ndoto zitakuja za Mungu, maana umewaambia maneno ya Mungu. Na kila wanapotembea, wanapotoka, Biblia inasema hata wanapotoka unawafundisha, unawaambia, kwa sababu mnaenda, basi kule mnaenda mjueni sana Mungu, nendeni kanisani, japo hamko karibu na mimi, simameni na Mungu, huko ombeni, huko mtoe, mwende ibada, mwimbe kwaya, mwende Sunday school, mfanye hivi, muwaambie haya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwanza maneno haya yawe moyoni mwa nani? Mwa mzazi. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu ambao hata akiingia kanisani bado haonyeshi kumpenda Mungu, ni kama ada. Kuingia ni kwa sababu yeye ana huo wakati, lakini haonyeshi kumpenda Mungu. Maana yale ambayo ni yafanywe katika ibada hatafanya hata moja. Bwana asifiwe. Siku nyingine nikawaambia, ilikuwa ibada ya katikati ya wiki, nikasema hivi, yule mtu kama unampenda, acha Mungu, yule mtu ukimpenda unaweza kutumia wakati wako wote na yeye. Unaweza hata kutumia siku nzima. Unaweza hata kuomba ofu kazini, maana umeitwa na yule unampenda. Na unaenda ukaandike kabisa, nataka ofu ya siku mbili, ama nipe zile livu zangu mbili kabisa, silivu ni 21, nipe mbili, maana nina safari ya ghafla. Kumbe unaenda kukutana na mpenzi wako, maana unapompenda unampa wakati. Wakati unapopenda utazuia hata mali yako. Naweza peana yote. Bwana asifiwe. Si kuna watu wamependa na wakapenda na wakapenda na wakaenda wakachukua mikopo wakawapa wapenzi wao wakakimbia, maana amependa. Bwana asifiwe. Akamwandikia shamba maana amependa. Mungu anasema haya maneno ninayokufundisha uwafundishe watoto, na sio wafundishe tu kwa sababu ni jioni. Anasema wakati wote, kila wakati unapotembea pamoja nao, unapolala, unapoketi, unene maneno ya Mungu. Lakini wengi wanapoketi na watoto wao utapata ni matusi na vita, hakuna maneno ya Mungu. Na hiyo ndiyo inasababisha watoto wengi wanapofika hiyo age ya kigraduate wanapotea. Bwana Yesu asifiwe. Na makanisa mengi hiyo age inakosekana. Hapa tuna bahati, maana tuna wazazi hapo wanafundisha, ndio unaona hiyo age tumezidisha watoto 25 wa hiyo age ya miaka 13 na 17. Maana zile gauni zilikuwa 25 na zinakuwa hazikutoka. Hiyo inamaanisha kumaanisha mnafundisha, lakini kama hufundishi, una nafasi mchana wa leo ya kuanza kuchukua jukumu ya kuyanena maneno haya bila kuchoka. Usiogope. Wakati mtoto ametoka shule, jambo la kwanza ajue ya kwamba kuna Mungu, ajue ya kwamba ni asikie maneno ya Mungu. Hata anajua kabisa nikifika hapo mamangu ataanza tayari. Bwana asifiwe.
Atasema si umeingia umeomba? Mamangu amenipa 100 asubuhi, akifika jioni ataniuliza, shilingi 10 umetoa fungu la 10? Si huwa mnawauliza zile pocket money, si huwa mnawauliza kama ametoa fungu la 10? Wazazi, si mnawauliza hao watoto kama wametoa fungu la 10? Zile mnazowapa, si ndio? Si ndio kuwafundisha? Lakini shida mnawauliza hao watoto, lakini nyinyi wenyewe hamtoi. Biblia inasema tuanze kuyaeka haya maneno ndani yetu. Alafu anaendelea anasema, baada ya kuyanena uketipo, baada ya kuyanena unapotembea, baada ya kuyanena unaposafiri, ukiyanena wakati unalala. Alafu kwa sababu wakati wote hao watu ni wasisikie maneno mengine, ni wasikie ya Mungu, anasema sasa anza kuyaandika. Unaandika wapi? Ha? Anasema yaandike, yabandike kwa ukuta, yabandike kwa mimo ya mlango, yabandike hata kwa rumu yako. Nikiingia kwa rumu yako nitayaona. Unasema mchungaji akija ni sitting room tu. Huko kwingine haingii. Na hapo sitting room ndio utaona karatasi kamoja, Yesu ni Bwana. Full stop. Watoto hawaelewi kitu, lakini inatakikana yaandikwe. Yaani mtoto akiingia, akaanza kutaka kuingia hapo mlangoni kabla hajafungua, anaona maneno ya Mungu. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Mlangoni tayari imeandikwa, karibu. Mungu anakupenda, usifanye dhambi. Anaingia sasa. Huyu mzee mbona ameandika haya maneno? Akiingia anataka kufungua TV, hapo juu imeandikwa, lakini usifanye dhambi. Hakikisha unaomba, hakikisha unampenda Mungu, hakikisha unamtolea. Hiyo TV nayo imebandikwa. Akisema hataki kuangalia TV, hiyo kiti pia imebandikwa. Sasa hana mahali pa kuponea. Maandiko yanasema huyu mtoto hatajua kitu kingine, atamjua Mungu, atamtumikia Mungu, atasimama na Mungu, atampenda Mungu. Na anasema mambo haya yanapotendeka katika jamii yako, watoto wataanza kufanikiwa na mikono yao itaanza kupokea neema kutoka kwa Mungu, kwa sababu wamesimama wakimjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wengi, wazazi wengi kushangaa kwa nini mambo hawa watoto hawayafanyi vile tunataka, lakini ni kwa sababu hatujaanza kuchukua hili neno na kuliweka ndani yetu na kuanza kuwafundisha. Maana wale vijana ambao wana graduate, ninatarajia labda kuanzia Jumapili watakuwa na bahasha za fungu. Si mnapewa pesa? Na ukipewa bahasha ya fungu la 10, muulize mama, wewe mama naona bahasha, maana wewe ndio unanifundisha. Alafu muulize wale mzee pia, wewe mzee naona bahasha, maana ndio unanifundisha. Bwana asifiwe. Maana sasa mmekuwa watu kamili. Wakati watu wakiingia kwa maombi, nyinyi pia mtakuwa kwa maombi, maana mnafundishwa. Tunaomba siku tatu, mnaingia, maana mnakomaa. Tunataka muwe watu walio bora, watu wa kumjua Mungu, watu wa kusimama na Mungu, watu ambao hawatakuwa wakiyumba na wanaharibu maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema haya maneno yangu. Tena nimeshika mkono mtoto, unaenda naye shule, unamwambia lakini Mungu anakupenda, hakikisha unamtii Mungu, usifanye dhambi. Kuiba ni dhambi, kuiba kalamu za wenzako ni dhambi, kuiba pesa ya mwenzako ni dhambi, kuiba kitabu cha mwenzako ni dhambi. Lakini wazazi, akiripotiwa jioni ya kwamba kalamu yangu imeibwa, anamwambia kwani wewe huwezi kuiba?
Yaani kila jioni unakuja umeibiwa, umeibiwa, umeibiwa. Wewe peke yako ndio unaibiwa, si uibe na wewe. Si ndivyo mnawaambia? Mtaruka, lakini ukweli ndio huo. Maana amekasirika. Jana amekuja ameibiwa kalamu, leo ameibiwa kalamu, umemnunulia nyingine, kesho ameibiwa. Sasa unamuuliza kama umeibiwa wewe, kwani huwezi kuiba? Na hayo si maneno ya Mungu. Sasa kesho akienda anatafuta ili aibe, maana aliambiwa utakuwa mjinga kama utaibiwa kila siku, ni wewe nawe ulipize kisasi uibe. Na anaanza kuiba, na wakati anapokuwa anakuwa na hiyo roho ya wizi. Sasa unashangaa wizi huu ameutoa wapi? Kumbe maneno haya hukumwambia ukitembea, hukumwambia ukiketi, hukumwambia ukilala, lakini ulimwambia yale mengine. Hata akipigwa anamwambia lipiza kisasi. Nani amekupiga? Ni Bakari. Kesho anakuja anaripoti tena, nani amekupiga? Ni Bakari. Sasa wewe kijana mkubwa utapigana kale katoto kadogo, katie mbao tu. Sasa anajua, oh, nikiguswa nimtengeze. Akiwa mkubwa anajua siku nyingine ukija ukimgusa anakutengeza wewe. Maana anajua kumbe ni umtengeze huyu mtu. Yeye anakulipiza. Maana wakati ule mwambia utakuwa mjinga kama utapiga na hutalipiza. Sasa amekuwa mkubwa na wewe umekasirika unataka kumpiga awe mjinga. Si mpaka awe mwerevu. Mpaka awe mwerevu. Na hapo kwa mwerevu ndio sasa anaweza anakutengeza. Na kwa sababu labda una stress nyingi, umejaa mambo mengi, nguvu huna, wafanya kupambana, unaanguka kule kando. Na mtoto yeye kijana hana stress, yeye akija anakula vizuri, anaenda kutembea, anakula vizuri, anaenda wapi? Anaenda shule. Wewe mwenye stress ya kutafuta chakula, nguvu zinakuisha, pika bana, unaondoka. Umeniangusha, umeniangusha, lakini ulimwambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tutawafundisha maneno ya Mungu, hata wale waliozaliwa, hata wale wadogo wanaanza kufundishwa maneno ya Mungu. Zile dini zingine ambazo tunasema hazifai, mtoto akifika miaka 7 anafunga, apende akataa. Zile dini zingine, si ndivyo hivyo? Hapa akifika miaka 7 anafunga, si wanaendelea kula vyao. Akifika miaka 10 anaendelea kula vyake. Akifika 13 anaendelea kula vyake, afungi, maana haambiwi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mzigo huu wa mafundisho nataka uelewe ya kwamba si mzigo wa walimu, lakini ni mzigo wa wazazi. Biblia inasema umepewa wazazi. Ule mtu ukizaa wewe ndio mwalimu wa Sunday school. Kule anaongezewa yale ambayo huyaelewi vizuri, lakini kuna yale unayaelewa. Haya mambo matatu unayaelewa vizuri, kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Mungu alijua haya maneno unayajua, na unajua maana ya kupenda ni nini, na unajua uzito wa kupenda ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Nishawahi kuona mtoto anatuma kabisa na mamake, anaambiwa nenda dukani, alafu ukamsubeshe yule mwenye duka, alafu huyu mdogo aingie achukue hata kama ni 200 tukanunue unga. Nishawahi kuona mtoto akifundishwa na anaenda kumweka busy yule shopkeeper, na kale kingine kanajifanya kanacheza pale ndani, lakini wana target. Lakini kanacheza, kanaondoka mbio ingia pale ndani. Mimi mwingine anapigisha story, akaingia. Sasa huyu shopkeeper anafikiri katoto kanacheza, lakini kametuma na kanalenga na hakamiss target yake. Kana target na hakakosei mpaka katapeleka.
Bwana asifiwe. Na huyu mtoto anapokuwa mkubwa, hivyo ndivyo atakavyokuwa. Bwana asifiwe. So ni mpaka tusimame sisi kama wazazi, kama tunataka hawa vijana wasimame, wasikose kanisa, wafikie mahali wawe msaada kwa kanisa, ni sisi wazazi tuwafundishe. Sasa kama kuna mambo mzazi unayafanya ambayo hayafai, kwanza ni uyaache. Ndiyo hatua ya kwanza. Yale maovu maovu kwanza unayaacha, alafu ukiyaacha ndio wanafundisha. Maana usipoyaacha, unapofundisha vingine watashika vingine. Unajua watu hushika wanachokiona zaidi kuliko wanachokiongea. Yaani kile wanachokiona wanakishika haraka kuliko kile wanachokisikia. Maana wanajua mama alikuwa hivi, baba alikuwa hivi, wanajua, na hayo ndio watashika. Na mtoto unaweza kumpata anavuta bangi na hujui imetoka wapi, kumbe aliona mama akirusha moshi. Si kurusha moshi, hata kama alirusha kwa siri, alirusha moshi. Labda akaona baba akirusha moshi, na yeye naye akajaribu kurusha moshi, na akajaribu kwa siri mpaka akaleta mwangazani. Si Biblia inasema kile kinachofanyika kwa siri kitakuja mwangazani. Siku moja utakijua. Lakini tunataka tutoke na tuepuke katika hiyo mipango, tuepuke katika hizo shida. Na tunataka vijana wetu wawe vijana wenye maana wa kumpenda Mungu, lakini ni wazazi wakasimame wakiwafundisha. Maana maandiko yanasema muwafundishe mnapoketi, muwafundishe mnapotembea, muwafundishe mnapolala, na maneno muyaandike hata kwa ukuta, ili wakapate kuyajua na wakasimame na wakaende katika ule mpango ambao Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Na tutapata wanatulia, tutapata wote, watoto wote. Watu watakuwa wanashangaa hili kanisa, mbona watoto wa pale wanakuwa vizuri, watoto wa pale wanasoma vizuri, watoto wa pale wanafanikiwa, watoto wa pale wanainuliwa, maana wamefundishwa. Bwana asifiwe. Hata yule alisema mchungaji, hiyo sitaki hiyo, alifundishwa mahali, alifundishwa na mzazi. Bwana asifiwe. Mwambie basi kama huhitaji na mimi sina pesa, sema usijali, niombee. Kuna mwingine nimwombee ili alete ingine, alete pila. Maana hakuna njia ambayo tunaweza kufanikiwa pasipo kuyaeka maneno ya Mungu ndani yetu na kuyafundisha watoto wetu. Maana sisi tuko kwa muda, lakini hao wanaendelea, na hata ili huduma iendelee ni mpaka waweko hawa watoto na hawa vijana waweko, ili wasikie na wafanye ile miaka yao. Bwana Yesu asifiwe. Wafanye. Lakini wakati tunakataa, tunafundisha yale mambo mengine. Unajua kuna nyumba zingine ukisikia mtoto ametukana, usiseme mtoto hana adabu. Mara nyingine uende kwa nyumba, wewe mgeni tayari utukane na huyo mtoto, hapo usiseme mtoto hana adabu. Ambaye hana adabu ni nani? Ha? Ni mzazi. Maana maneno haya uyafundishe uketipo, uyafundishe ulalapo. Sasa sisi tunaweza kulaumu hiyo mtoto fulani hana adabu, huyo mwenyewe anayo. Yeye mwenyewe akipita mahali, ukimgusa kidogo ashakurushia bomu, ukimgusa kidogo ashatukana, ukimgusa kidogo ashaporomosha yale ambayo anaporomosha. Yaani inakuwa kama system. Sasa wale watoto nao wakikua, halafu ukapate huyo mama, huyo baba, halafu ana watoto watano nao wamekuwa wakubwa.
Alafu sasa uingie pale unaweza kupata chorus ya matusi, ya chorus. Maana wamezoea hivyo ndivyo walifundishwa. So baba anatukana, mama anatukana, watoto wanatukana, inakuwa kama chorus yani. Na unaingia kwa ile nyumba. Sasa unashindwa, haya ni matusi ama ni wimbo? Bwana asifiwe. Unaweza kufikiria ni wimbo, kumbe wanatukana. Maana wameunda kama chorus. Baba anatukana na bass, mama anatukana na soprano, watoto wanatukana na ile ingine. Sasa inakuwa wana sauti nne. Kwa hiyo huwa ina sauti ngapi? Nne. Sasa hizo sauti nne zote zinapatikana katika hayo matusi, na wewe ndio unaingia. Bwana asifiwe. Mzee wa kanisa mmoja na mke wake wakatukana na sana, wakatukana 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 mpaka wakawa wanataka kupigana, lakini huyu mama akaona kabla hatujapigana na huyu mzee, simpigie mchungaji. Alipe ushauri, akapiga mchungaji. Hello mchungaji, hapo basi tuna shida, utakuja? Akasema saa hii siko, nimeenda Nairobi, lakini tokeni hapo nendeni kwa mzee fulani wa kanisa atawasaidia. Na wakatoka mtu na bibi yake, wanaenda kukanywa, wanakaribia hiyo nyumba ya mzee wa kanisa hapa na pale, wakaona mzee wa kanisa ameangushwa na mke wake, ameshikwa shingo, analalamika kweli. Alafu wanaenda wakapata ushauri, niache utaniua, niache wale wa ushirika wanaje, niache utaniua. Wakachungulia hata wakusalimia, wakarudi. Waamue wataendelea kupigana, wataacha, maana walichokiona ni kibaya. Na hivyo ndivyo watoto wanaona wazazi. Bwana asifiwe. Nione Geoffrey, umeenda na mke wako, ndio mtaendelea kukaa mshauriwa ama mtafanyaje? Ndio mtu anasema nitangoja wamalize kutandikana alafu tuambie sisi pia. Maana wazee wameenda wanasema mzee ana uchungu na yule mama, yaani matusi amempiga, na huyu mama naye ana uchungu, tunaenda kabisa. Chukua cha yuko kuna mzee wa kanisa, twende tuka haya maneno haya mpaka yajulikane. Wanafika hapo mzee analia, niache, waliua, waliua. Mama amemkalia, amemshika shingo, utafanya tena? Utafanya tena ama utanisikiza vile nasema? Bwana Yesu asifiwe. So inatupasa tuwe watu ambao kwanza haya maneno yako moyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wameenda wakakanywa, wanaenda kukanya, wanaenda kuseparate vita, na wameenda wakasaidiwe. Na watoto wetu pia tunawafanya hivyo. Wakianza kupigana tunawalaumu, kumbe sisi usiku tumekesha na magumu. Yaani mpaka yule mama anamwambia mtoto wake, mwache wewe mwenzako utamuumiza, lakini amefura huku. Ashatandikwa, lakini mwache wewe mwenzako utamuumiza. Yaani hawatakuelewa. Bwana asifiwe. Hawatakuelewa, japo wazazi wengi wana siri, anasema nilianguka, hajaanguka chochote, ukimwona amefura amepigwa mabao. Ni mpaka tusimame na neno la Mungu. Hawa watoto tukawafundishe. Hawa vijana ambao wana graduate hasa wanahitaji mafundisho zaidi kuliko umri mwingine wowote. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio wanataka mafundisho zaidi, na mafundisho haya ni yatoke kwa wazazi. Wao wanawaambia kila wakati. Anapomwona ameenda kona kidogo, amwambia we, haya si Mungu, si maneno ya Mungu, hiyo si njia ya Mungu, rudi kwa njia ya Mungu. Lakini hatuwaambii, tunawaogopa, na wanafanya kile wanafanya, wanafanya lolote ambalo wanataka. Lakini kama tutalisikia neno mchana wa leo, na maneno haya Yawe ndani ya mioyo yetu. Najua Biblia inasema hauwezi kuyafundisha kama hayako ndani ya moyo wako. Anasema yaekeni mioyoni mwenu alafu muyafundishe. So uyashike vizuri. Hata yule mzee kule mkifika mwambieni baba mchungaji anasema tuwalee hao watoto, tuwaambie maneno ya Mungu kila siku, kila wakati, kila mahali, tutembee na hao. Wewe mzee pia, hata kama huendi kanisani, kama sisi tumeomba wiki, omba siku moja hata wewe, ili hao watoto wakue vizuri, waombe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wana graduate wanajua kufunga. Kama unajua kufunga, usinyosha mkono. Kama ushawahi kufunga siku moja. Wengine bado. Si ndio? Bwana asifiwe. Wengine bado, lakini sasa wazazi wenu wanaenda kuanza kuwafundisha ili muanze kuingia katika mpango mzima wa Mungu. Bwana asifiwe. Hata wakati tukiweka church council, tutaweka wawili watatu representative, kwa sababu tunajua washaanza kufanya nini? Kukomaa, ili waendelee kujifundisha na waendelee kuijua hii kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kama haya tutayafanya, kama watoto wetu watayashika, na sisi tumeweka moyoni. Maandiko yanasema sasa mtaanza kufunguliwa milango, yaani milango itaanza kufunguka, maana maneno ya Mungu yako kwa hiyo jamii, milango itafunguka, watu watawatafuta, watu watawatamani kukaa na nyinyi, watatafuta kupata jamii kama hizi. Bwana asifiwe. Na hapa kanisani hata tutakuwa hatuna haja ya kwenda mtaani kuhubiri, watakuja tu kwa sababu wanaona vile kunavyoendanga, si ndivyo? Wanaona wale vijana wamekuwa vizuri, wale wamama wamekuwa na maneno ya Mungu, wale wamama si matusi tena, wamebadilisha ni maneno ya Mungu, wale wazee ni maneno ya Mungu, wale watoto ni maneno ya Mungu, jamii nzima ni maneno ya Mungu. Hata bila kuenda mtaani watakuja. Bwana asifiwe. Na watashika. Na najua mgeni akiingia anaangalia vile mnafanya ili afanye. Siku na msemo unasema ukienda kwa wazungu fanya kile cha wazungu wanafanya. So kama wanakula panya wewe nao utakula. Kama wanakula nyoka wewe nao utakula. Ni Wachina. Anasema fanya hivyo. Sasa utaanza kukataa, siku nyingine uonje, alafu utasema si tamu, siku nyingine uonje tena uanze kusema ni tamu. Na ukija kwenu sasa watu wanakwambia usiingie hapo msituni pana manyoka tuliwaona, wanasema ni mboga. Maana umezoea, umefundishwa. Bwana asifiwe. Wakati nilipoona avocado kwa mara ya kwanza, unajua kwetu hakukuwa na maavocado, sijui kwenu, lakini naamini pia hakukuwa na maavocado. Sasa nilipoona avocado kwa mara ya kwanza, nililipenda sana kwa sababu ya rangi yake. Nilipolionja, nililiacha, nilikataa. Sasa nauliza, ile ameleta, kwani ni mpaka nitie sukari? Naambia, hutie sukari, hii iko tamu, ina sukari yake. Naambia silitaki. Lakini alikaa akaleta tena, nikaonja tena. Sasa mara ya pili, mara ya tatu, nikaanza kuona inabadilika, mambo yanabadilika. Saa hii ukiyaleta naweza kunywa nayo na chai, sina shida tena, kwa sababu nimezoea. Na mtu hata akiniambia avocado si tamu, simsikilizi tena, lakini ukweli nilishinda, kaliacha. Na hapa kuna wengine pia bado hawaliwezi, na wakilila wanalitia sukari. Sasa mimi nachuka mpaka ulitie sukari wewe. Kweli kabisa, maana haliko tamu. Na lile nasikia lina nguvu, yaani lina nguvu wa mwili na nguvu za nywele. So unaweza kulila tena ukalipaka. Hivyo. Ile ndilo tunda la peke yake, yani. Ya kwamba unaweza kuwa huku unakula na huku unajipaka.
Hilo ndilo tunda ambalo liko tofauti peke yake. Na hata hapa Christmas wengine wanakoroga avocado wajipange, na wengine wale wako hapa hapa. Hata kila hilo na kwa huyu na pimples, sijui huyu na nini, sijui na nini, hiyo inaondoa pimples, unakuwa mzuri, unakuwa mtu ambaye hana pimples ni mzuri. Ha? Ambaye hana pimples ni mzuri. Hawajui kama ni mzuri. Ni mzuri hata hivyo. Si hana pimples. Wazee, si hata hana pimples ni mzuri tu. Haja kudanganyana, kweli ni mzuri, maana hana pimples. Lakini zinaandaliwa na avocado. Yaani anakula alafu anapaka. Sasa kama mlikuwa hamjajua siri, hilo ndilo tunda liko tofauti hapa duniani. Waweza kulila na ukajipaka na anafanya kazi. Bwana asifiwe. Lakini maneno haya tuwafundishe. Maneno haya tuwaambie na waanze kufanya. So kama mlikuwa hamtoi sadaka, Jumapili mnaanza kutoa sadaka. Kama hamna kazi, mtawaambia wazazi wape nini? Sadaka. Bwana asifiwe. Na wale wana graduate ni kama 30, so bahasha 30. Lois nimempa bahasha mpya. Hizo zote 30 ni za watoto wale wana graduate. Mwanze kutoa. Mwambie wazazi, na wakikataa muwaulize, kwani baba tena wao watoa wewe? Yaani muulize kabisa, usione haya. Wewe baba watoa. Steve. Muulize mama, wewe mama hujalipa sadaka, tena wewe mama watoa. Akwambie kama anatoa ama hatoi, akwambie kabisa. Na kama hatoi mwambie sasa yule mchungaji vile anafundisha, tena uko hapo kanisani. Muulize, usiogope. Muulize kama yuko kanisani ama huwa hayuko. Unajua tunaweza kufundisha halafu kumbe mtu hayuko. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anataka kufanikisha kanisa. Mungu anataka kukufanikisha wewe. Mungu anataka kukupigania wewe. Mungu anataka uwe na jamii ya furaha na uwe na jamii ya amani. Lakini mahali kwa kuanzia ni hapa. Tusimame. Nataka tuende mbele za Bwana. Kwa wale vijana wataomba Mungu tusaidie kuyashika haya maneno. Kwa wale wazee na wamama wataomba tusaidie kuwafundisha hawa vijana. Sio mwambie Mungu jambo kwa ajili ya hayo maisha. Twende mbele za Bwana. Pate kwa kuabudu mara moja, tuende mbele za Bwana. Kwa kuabudu tuende mbele za Bwana.
Nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu. Nakutegemea, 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 nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea, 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 nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu. Nakutegemea, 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 nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu, nakutegemea Nakutegemea Yesu, haleluya. Nakutegemea, kwa huduma yangu, nakutegemea peke yako, nakutegemea, kwa nyumba yangu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea, nakutegemea, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea, nakutegemea nyumba yangu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea, nakutegemea watoto wangu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea, nakutegemea watoto wangu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea ndoa yangu, nakutegemea huduma yangu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea, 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 nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea, nakutegemea, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, karibu Yesu, nakutegemea, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea watoto wangu, nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea ndoa yangu, nakutegemea kazi yangu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea Nina jambo sasa, nina jambo kwa ajili ya maisha yako, nina jambo kwa ajili ya maisha yako, nina jambo, nina jambo, nina jambo, nina jambo mchana wa leo, nina jambo, nina jambo. Mwambie Mungu afanye jambo, mwambie Mungu afanye jambo, mwambie Mungu afanye jambo, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu atende jambo, mwambie Mungu abadilishe maisha yako. Wewe yuko tayari, yuko tayari, yuko tayari. Roho zile ambazo zinaleta shida kwa jamii, roho zile zinazoleta shida kwa jamii, mchana wa leo, mchana wa leo, zikaanze kutoweka, zikaanze kutoweka katika jina la Yesu. Mwambie Mungu jambo, mwambie Mungu jambo mchana wa leo, nena, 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 nena. Jehova, shuka kwa ajili ya watu wako, watembelee, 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 watembelee. Tembea, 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 tembea. Gusa watu wako, gusa, waguse sasa, watembelee sasa, wainue, wainue. Roho zote zinazowakatiza, roho za kuvunja nyumba, mchana wa leo, mchana wa leo, roho za uasi, mchana wa leo, ninakatakata, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ora, pa, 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 pa. Shuka Jehova, gusa watu wako. Nenda ukazidi kuwainua sasa, wainue, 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 watembelee.